Yesu hakuja kuleta agano la nchi. Agano la nchi halikuja kwenye Agano Jipya, lilikuja tangu enzi ya Baba Ibrahimu. Yesu alilileta agano la nchi kupitia Ibrahimu kwa mkate na divai. Halafu alipowaingiza mataifa yote kwenye familia bora, hii familia moja, akatumia tena mkate na divai. Soma mstari wa 3, Waebrania sura ya 7 mstari wa 3, tuendelee. 1 2 3. Huyu Melkizedek, mfalme wa Salem, kuhani wa Mungu, hana baba, hana mama, hana ukoo, hana mwanzo, hana mwisho wa siku zake, naye kama mwana wa Mungu adumu kuhani milele. Jamani, huyu Melkizedek ni nani sasa? Mstari wa 4, natazama jinsi huyu Melkizedek alivyokuwa mtu mkuu, hata Ibrahimu baba yetu akampa zaka ya nyara alizoteka vitani alipokuwa akipigana na wale wafalme kwa ajili ya Lutu mpwa wake, mtoto wa dada yake. Kwa hiyo sheria inaagiza watoto wa Lawi wote ambao wanafanyika makuhani wapokee zaka kutoka kwa watu wao. Huyu Melkizedeki ingawa hakutokea katika ukoo wa mzee Lawi, lakini alipokea 1 ya 10 kutoka kwa Abraham. Wala kuna shaka kwamba mdogo hubarikiwa na yeye aliye mkubwa. Na kwa upande mmoja, sehemu 1 ya 10 inapokelewa na wale ambao hupatikana na mauti, yani wanadamu. Lakini kwa upande mwingine wa rohoni, zaka inapokelewa na Mungu, inapokelewa na Melkizedeki anayeshuhudiwa kwamba yu hai. Kwa hiyo unapoleta zaka, mchungaji wako anayepatikana na mauti anapokea, lakini pale pale Melkizedeki naye anaipokea kwa niaba ya Mungu katika ulimwengu wa kiroho. Ulikuwa hujui? Habari ndio hiyo. Kwa hiyo mtu anaweza kusema kwamba Lawi ambaye hupokea zaka naye pia alitoaga zaka kupitia Ibrahimu, kwa sababu Melkizedeki alipokutana na Ibrahimu, Lawi alikuwa bado katika viuno vya baba yake Ibrahimu. Ndio kusema naye Lawi pia alitoa zaka angali bado hajazaliwa. Kwa hiyo wakati Ibrahim anakutana na Yesu, Isaka alikuwa hajazaliwa, Yakobo alikuwa hajazaliwa, Lawi alikuwa hajazaliwa. Kile kitendo cha Ibrahim kumpa Yesu sadaka, Isaka alihesabika ametoa, Yakobo alihesabika ametoa, na Lawi alihesabika ametoa. Na ndio maana kwenye Agano la Kale ana haki ya kupokea, maana alikuwepo wakati tunatoa. Sema alikuwa bado yuko kwenye viuno vya baba yake. Hesabu ngumu kidogo. Kwa hiyo kabla wazazi wetu hawajamjua Yesu walikuwa wanatoa sadaka kwa nani? Kabla wazazi wetu hawajamjua Yesu walikuwa wanatoa sadaka kwa nani? Kwa mizimu. Na babako akiwa kwenye kiuno cha babu yako alitoa. Na wewe ukiwa kwenye kiuno cha babu yako ulihesabika umeshiriki. Na mtoto wako kizazi cha 4 akiwa kwenye kiuno kile cha babu yako na yeye alihesabika ametoa. Ndiyo maana ni muhimu kumpokea Kristo ili kuhama familia na kuingizwa kwenye familia ya Baba Ibrahim, ili kukata huu mnyororo wa laana unaofuatilia vizazi vyote ambavyo havikutoa sadaka kwa Yesu. Hiyo tutaongea siku nyingine. Lakini nilichotaka tu upate hapa ni kwamba wakati wanadamu wote wanaishi kwa kutegemea nguvu za asili kwa ajili ya kupata mahitaji ya kila siku, Mungu alijichagulia watu wachache katikati yao ili kuutambulisha kwao uchumi wa mbinguni au nguvu za mbinguni au agano la nchi. Na huo uchumi utawafanya hii familia bora watofautishwe na wengine, na kile kitendo kitawavutia mataifa kutamani zile baraka walizoziona kwa Waisraeli, na hiyo itamfanya Mungu wa Israeli ajitangaze kwao. Wapendwa, nimeongea sentence muhimu sana hapo, concept ya Baba Ibrahim. Amen. Maana nilikuwa najua utahangaika kidogo kujiuliza hii dhana ya Baba Ibrahimu inatokea wapi tunaposoma kwamba Yesu alipoangikwa msalabani ni ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa yote. Najua watoto wa Mungu wengine hawajui utangulizi huo, hawajui msingi wa hiyo story. Kwa hiyo hawaelewi baraka za Ibrahimu zinahusikaje na Yesu Kristo kwenye maisha yetu. Tuseme wote baraka za Ibrahimu. Sema tena, baraka za Ibrahimu. Kwa hiyo kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo kina direct connection, kina muunganiko wa moja kwa moja na baraka za Ibrahimu. Sasa baraka za Ibrahimu zinatokana na huo ukweli kwamba Mungu aliitumia familia baba Ibrahimu kuutambulisha msaada wa mbinguni duniani. Haleluya. Mungu alitumia familia ya baba Ibrahimu kuutambulisha msaada wa mbinguni duniani. Narudia, Mungu aliitumia familia ya baba Ibrahimu kuutambulisha msaada wa mbinguni duniani, ili mwanadamu arudi kwenye agano litakalomwezesha kustawi bila kutumia nguvu nyingi sana katika ulimwengu wa mwili. Adam na Eva walibarikiwa. Biblia inasema kwenye Mwanzo sura ya kwanza, Mungu akawabarikia, akawaambia zaeni mkaongezeke, mwende kuitiisha nchi na mwende kuitawala. Tuseme wote, akawabarikia. Kwa hiyo hawakwenda duniani kwa nguvu zao, walikwenda kumiliki na kutawala nchi kwa msaada utokao juu. Atukuzwe Yesu sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tufuatane vizuri kwenye konsepti hii hapa, kwa sababu nataka nikuonyeshe namna Ibrahimu, Isaka na Yakobo walivyotofautishwa. Lakini ili uweze kuelewa nguvu za mbinguni zinavyofanya kazi na nguvu za asili, lazima nirudi nyuma kidogo tena. Apewe sifa Yesu. Mwanzo sura ya pili, nisaidieni kusoma. 1, 2, 3. Siku ile Mungu alipoziumba mbingu na nchi, hakukuwa na mche wa kondeni, kwa sababu mvua ilikuwa bado haijanyesha na binadamu hakuwepo wa kulima ardhi. Umejisikia ulivyosoma au tusome tena? Tuanze upya. 1, 2, 3. Siku ile Mungu alipoziumba mbingu na nchi, hakukuwa na mche wa kondeni kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, mvua ilikuwa haijanyesha. Sababu ya pili, dunia haikuwa na binadamu wa kulima. Kwa hiyo Mungu angeruhusu mvua inyeshe wakati hamna manager, Edeni isingekuwa bustani, Edeni ingekuwa pori. Na Mungu hakutaka pori la Edeni, alitaka bustani ya Edeni, alitaka garden. Na garden na pori ni tofauti. Garden ina mpangilio, pori linaota kiholela. Kwa hiyo Mungu akaona kwa sababu hamna manager, ngoja nizuie kwanza mvua mpaka manager atakapokuja, mtunza bustani atakayepangilia rangi ya maua upande huu, rangi ya miti ya maua upande huu, wanyama wapi, bwawa likae wapi, na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo mstari wa 15 twende. Mungu akamuumba huyo mtu kwa mavumbi ya nchi, kisha akamweka katika bustani ili afanyeje? Alime. Kabla hata dhambi haijaja tuliumbwa kulima. Kulima au kufanya kazi sio matokeo ya anguko, sio matokeo ya dhambi. Kilimo au kufanya kazi ni baraka. Atukuzwe Yesu sana. Okay. Kwa hiyo mwanadamu alipolima miche ikafanyaje? Maana mwanzoni tuliambiwa miche haikuwepo kwa sababu binadamu hayupo wa kulima. Mwanadamu alipokuja na mwanadamu akalima, miche ikafanyaje? Ikatokeza. Sasa hapo ndio kuna uangalifu unahitajika. Angalia, angalia, angalia mtiririko wa ratiba ya Mungu ya uumbaji. Siku ya kwanza Mungu aliumba nini? Nuru. Siku ya pili Mungu aliumba nini? Ardhi. Siku ya tatu Mungu akafanyaje? Akachipusha mimea kutoka katika ardhi na akasema ni vema. Siku ya nne jua, mwezi na nyota, na akasema ni vema. Siku ya tano samaki na ndege, na akasema ni vema. Siku ya sita Wanyama na binadamu, akasema ni vema. Siku ya saba akapumzika, akastarehe. Kwa hiyo siku ya nane naamini mwanadamu akashika nini? Jembe, akaenda kufanyaje? Kulima, na miche ikafanyaje? Ikatoka. Kwa hiyo kuna miche ilitoka baada ya kilimo. Lakini mbona siku ya tatu kabla binadamu hajaumbwa Mungu aliumba miche na akasema ni vyema? Ina maana kuna miche ya aina mbili hapa. Tunafuatana pamoja. Kuna miche ilikuja baada ya kilimo, ina represent mafanikio kwenye ulimwengu wa mwili. Lakini kuna miche iliyokuwepo kabla hata binadamu hajaumbwa. Siku ya tatu, hiyo miche haikutokana na jembe, ilitokana na nguvu ya nini? Neno. Hii ina represent baraka kwenye ulimwengu wa roho. Wakati miche iliyoumbwa kwa nguvu ya jembe ina represent baraka katika ulimwengu wa mwili. Sasa kama umenielewa hapa, huu ndio uchumi wa mbinguni na huu ndio uchumi wa duniani. Sasa dhambi ilipoingia ikaparalyze nguvu ya mbinguni. Mwanadamu akategemea jembe peke yake. Kama Mungu akifinya huku nyuma, hata kama una jembe zuri nakwambia huwezi pata mche, au huwezi ukapata katika kiwango ulichotakiwa kupata. Unapata manyunyu manyunyu, sio mafuriko. Unaishi chini ya kiwango, kwa sababu baraka hazitokani na jembe peke yake. Baraka hazitokani na business plan nzuri peke yake. Baraka hazitokani na kona nzuri ya kibiashara peke yake. Baraka hazitokani na bidii ya kazi peke yake. Uchumi wa mbinguni, acha uchumi wa duniani, uchumi wa mbinguni, kuna baraka zinatoka kwenye neno la Bwana. Akawabarikia, akawaambia mkazae na kuongezeka, na katika ulimwengu wa kiroho akawaumbia miche. Kwa hiyo jembe la Adam halikuleta mche, lilifukua mche ambao tayari upo. Narudia, jembe la Adam na Eva sio chanzo cha mche. Mche ulikuwepo kabla jembe halijakuwepo, lakini jembe ni mfumo wa kibinadamu wa kufukua baraka ya kiroho ambayo tayari ilikuwepo idhihirike tu katika ulimwengu wa mwili. Huu ndio uchumi wa mbinguni. Sasa dhambi ikiingia kwenye maisha ya mtu ina paralyze nguvu ya mbinguni, maana Mungu ana ushirika na dhambi. Kwa hiyo mwanadamu, mtoto wa Mungu, anaanza kuishi kwa nguvu ya asili peke yake. Shetani akikoa huna maelezo umefelifelije, maana huna ulinzi, msaada umekatika. Tunaenda pamoja, wana wa Mungu. Ndio maana ni muhimu kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu kitendo hicho kitarejesha network ya mbinguni. Amen. Kwa hiyo dhambi ikiingia ikakata ule msaada pale, huwezi kufanikiwa. Shetani, dunia na mwili wanakuwa adui zako wakubwa, na wewe uko peke yako, maana huna msaada wa baba yako. Kwa hiyo wokovu ni hatua ya muhimu sana inayomfanya mwana mpotevu arudi kwenye familia bora. Kristo amelaaniwa kwa kutundikwa msalabani ili baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa yote. Na ukiwa ndani ya Kristo unakuwa uzao wa Ibrahimu na unakuwa mrithi wa ahadi. Kwa hiyo msalaba wa Calvary unaturejesha kwenye ule msaada wa mbinguni uliokatika. Msalaba unaunganisha pale. Na Roho Mtakatifu tuliyempoteza katika bustani ya Eden anarudi, yule ambaye tulivikwa kwa juu. Na kule kuvikwa utukufu wa Roho Mtakatifu ulitupa cheo. Dhambi ikatupotezea utukufu, tukapoteza cheo. Sasa ukimpokea Kristo unarudishiwa na utukufu juu yako na unaweza kurudi kwenye cheo. Na habari njema kuliko zote, unarudi kwenye cheo kikubwa.
Kubwa kuliko cheo cha Adamu wa kwanza. Adamu wa kwanza alikuwa chini kidogo ya Mungu. Adamu wa pili anaketishwa pale pale pamoja na Mungu. Imeandikwa kwenye Efeso sura ya pili na Efeso sura ya kwanza. Tuseme wote, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye juu sana kuliko falme na mamlaka zote. Hiki ni cheo cha juu kuliko Adamu wa kwanza. Kwa hiyo unapompokea Kristo kama Mwokozi wako, una mandate, una position, una cheo kikubwa kuliko mamlaka zote. Hapa sielewi utanishawishi vipi unaanzisha biashara unafeli. Kwa cheo ulichorithi katika Kristo Yesu, wewe ni extraordinary among the ordinary people. Hautakiwi kuwa mtu wa kawaida. Nataka uende kuanzisha mradi, kuanzisha biashara kutokana na fikra hii kuanzia leo. Badilisha unavyojiona, badilisha unavyojiwazia. Ndani ya Kristo wewe una sura na mfano wa Mungu halisi, na nguvu za mbinguni ziko upande wako. Haiwezekani uanzishe banda la kuku lifeli. Haiwezekani uanzishe bwawa la samaki lifeli. Haiwezekani uanzishe bodaboda ifeli. Haiwezekani uanzishe sufuria vitumbua ifeli. Haiwezekani. Yaani lazima kuna kitu kingine tunakosea. Kila mtu apate moja chap chap. Chap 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 chap, kila mtu apate moja. Kwa hiyo hii inaturudisha katika umiliki na katika utawala. Tulisoma kwenye Warumi 5, nasema kwa kosa la mtu mmoja dhambi iliingia, lakini kwa tendo moja la haki tunarudishwa katika kutawala pamoja naye. Tuseme wote, tunarudishwa katika kutawala pamoja naye. Amen. Jamani, tunaenda pamoja wana wa Mungu. Nafikiri kutoka kwenye mchoro sasa umeelewa uchumi wa mbinguni na uchumi wa duniani na matokeo. Sasa Baba Ibrahim, angalia sasa ubaoni. Baba Ibrahim akarejeshewa hii system, mfumo huu hapa. Maana zamani tulikuwa tunatumia nguvu za mwili peke yake. Akarejeshewa kitu ambacho si binadamu wote wanacho, hiki hapa ambacho Adam na Eva walikipoteza katika bustani ya Eden. Ndio maana kuanzia kwa Baba Ibrahim, familia hii ya Kiyahudi ilikuwa extraordinary among the ordinary, ilikuwa supernatural among the natural. Walikuwa si wa kawaida katikati ya watu wa kawaida. Apewe sifa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaenda pamoja wana wa Mungu. Kwa hiyo ukisoma habari zao, tuanze na Baba Ibrahim nikuonyeshe kidogo, halafu nikuonyeshe Isaka kidogo, halafu nikuonyeshe Yakobo kidogo, sio kama muda utatosha kufika kwa Waisraeli kabila 12. Lakini nataka nikupe hizo dondoo uone kabisa kwamba kuna kitu cha kipekee ambacho Wayahudi walipewa ili kuutambulisha msaada wa mbinguni duniani, ili kutambulisha uchumi wa mbinguni duniani, ili Mungu wa Israeli ajulikane kwa mataifa. Kuna kitu cha kipekee. Tuseme wote, kitu cha kipekee. Mwanzo 12, twende 1 2 3. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya babako, uende mpaka katika nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki. Hiyo baraka si unaikumbuka kwenye Mwanzo sura ya kwanza, Mungu akawabarikia. Unaona imerejeshwa hapo. Halafu nitalikuza jina lako, na Mungu alikuze jina lako katika jina la Yesu. Wewe unayepika, Mungu akuze jina lako katika jina la Yesu. Wewe unayepamba, Mungu akuze jina lako katika jina la Yesu. Ni sehemu ya agano kuwa maarufu. Haiwezekani mtu wa Mungu utoke hapa na neno hili uendelee kujiona wa kawaida. Yaani itakuwa ni hasara grade 1. Neno hili likupindue fikra ya unavyojiona. Na kuanzia leo si ajabu baraka itaanza kuambatana na wewe, si kwa sababu nimekuombea, bali kwa sababu umebadilisha fikra. Haitoshi mimi kukuombea afu ukaondoka bado na akili mgando afu maombi yakakusaidia. Ni lazima ianze ndani yako kwenye change of mindset, kubadilisha perspective, kubadilisha mtazamo unavyojiona.
Maombi yatafanya kazi. Hata nikikusiliba maombi nikakujaza na mate usoni, kama fikra inajiona wewe ni wa kawaida, unaloga maombi yote. Lakini ukitoka hapa ukajitambua, haleluya, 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 ukajitambua kwamba mimi sio wa kawaida, nimebeba uzao wake ndani yangu, chochote utakachokwenda kufanya kuanzia hapo lazima kilete matokeo. Na iwe hivyo kwako katika jina la Yesu. Soma ubaoni, nami nitakubariki na kukufanya wewe uwe baraka, nami nitakubariki, nitawabariki wanaokubariki, nitawalaani wanaokulaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa, kwa sababu nimekufanya baraka. Jamani, kuna tofauti ya kubarikiwa na kufanywa baraka. Kufanywa baraka ni dimension ya juu zaidi kuliko kubarikiwa. Ngoja nirudie. Tuseme unaumwa mseto, unaumwa malaria. Nitakudunga mseto, nitakudunga mseto, nitakudunga mseto mpaka wewe mgonjwa ugeuke uwe ndio mseto yenyewe. Hapo sasa ndio umeelewa sasa. Ninakudunga baraka, ninakudunga baraka, ninakudunga baraka mpaka baraka zitakugeuza wewe mfanyabiashara wa kawaida, wewe ndio utakuwa baraka yenyewe. Hautahitaji maombi ya kubarikiwa tena. Wewe unayetembea utatembea kama baraka, na utembee kama baraka kuanzia leo katika jina la Yesu. Ili jamaa zote za dunia wafanyeje? Wabarikiwe kupitia sisi. Angalia matokeo ya mtu aliyebarikiwa na Bwana. Angalia matokeo ya mtu aliyeingizwa katika agano la nchi. Mwanzo 13. Mwanzo 13. 1, 2, 3. Naye Ibrahim akawa tajiri sana. Hakuwa tajiri, jamaa alikuwa tajiri wa kupindukia. Leo anaitwa tycoon. Tycoon ni bilionea aliyepitilizia. Yaani hana hata uhakika ana mali kiasi gani. They have stopped counting. Wameacha kuhesabu. It's just too much. Ndio Ibrahimu alivyokuwa. Unakuwa tajiri kiasi cha kwamba huna idadi ya magari yako yote. Yaani madereva ndio wanakuambia mzee, unaiona hiyo tunapishana nayo hiyo. Hiyo nayo ni gari yetu. Mzee anasema hivi na hii ni ya kwetu Mzee na hii nayo ni ya kwetu. Jamaa na gari nyingi mjini mpaka hazijui zote. Na iwe hivyo kwako katika jina la Yesu. Wahasibu wako tu ndio wewe wanakuambia mzee, na hili jengo tumelinunua. Na hili tumenunua. Ndio Ibrahimu alivyokuwa. Tycoon. Ni bilionea aliyepitilizia. Soma ubaoni. Na Ibrahimu akawa tajiri sana katika nini? Mifugo. Rafiki wa Mungu anafuga. Wewe unafikiri vitadondoka kutoka juu? Angalia vilipotokea. Kuwa mwana wa Mungu hakikuondoi kwenye mfumo. Ni kitu cha kimbingu kabisa kufanya kazi. Lakini tuna wapendwa leo majina yao yameandikwa kwenye kitabu cha uzima, basi wananena kwa lugha za wanadamu na za malaika, basi hawataki hata kujishughulisha. Wanasema mimi ni bora kuliko ndege na maua. Wewe endelea na hiyo akili wakati unahitaji nauli, ada, kodi, bili, chakula, afu umelala tu fellowship, utafikiri parishweka. Naye Ibrahimu akawa tajiri sana katika nini? Mifugo. Akawa tajiri sana katika nini? Fedha. Akawa tajiri sana katika nini? Dhahabu. Na Bwana akambariki. Kwa hiyo katika dunia hii kuna watu waliishi maisha ya ushindi. Katikati ya vita alikuwa anapigana na kina Kedorlaoma na wafalme wale wengine, lakini katikati ya mapambano na katikati ya upinzani na katikati ya ugumu wote, bado alistawi na bado alizidishwa na bado alifanikishwa sana, kwa sababu Aliingizwa katika agano na Mungu. Sasa huyu ni mtu wa agano la kale. Fikiria agano ambalo sio bora kama la kwetu. Alistahimili upinzani kiasi hiki, akastawi katikati ya vita. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mtoto wake anaitwa Isaka. Utaiona kwenye Mwanzo 26. Biblia inasema njaa kali ilikuwa imeikumba ile nchi yote ambayo Isaka alikuwa analima pale mashamba yake. Kumbuka baba Ibrahimu amefariki. Isaka amerithi utajiri wote ule wa makampuni ya baba Ibrahimu. Lakini pamoja na kwamba alikuwa tajiri kwenye mifugo ya urithi, bado hakuacha kupiga jembe ili kwenda kulima. Baba yake alikuwa mfugaji, Isaka kipawa chake alikuwa mkulima. Hakubweteka kwa utajiri wa baba yake, alichonga mkondo wake, akaanzisha mashamba. Ingawa baba yake alianzisha mabanda na mazizi, huyu akaanzisha mashamba. Usiridhike na mkondo mmoja wa baraka maishani mwako katika jina la Yesu. Mmenielewa hapo eh? Ndio nakupa hizo dondoo sasa zitakazo kutoa. Lazima uwaze kumultiply, kuwa na multiple streams of income, uwe na mikondo zaidi ya moja ya kipato, ili mkondo mmoja ukiathirika kwa sababu ya mabadiliko ya kiuchumi, mikondo mingine iendelee kukutunza. Ndio utaratibu wa kimungu tunachojifunza kutoka kwa Baba Ibrahimu na Isaka. Si ajabu ulikuwa ni ushauri wa Baba Ibrahimu kwa Isaka kwamba eti kwa sababu nimekurithisha utajiri wa mifugo na fedha na dhahabu, haimaanishi mwanangu ubweteke. Tafuta uso wa Mungu, ujue karama uliozaliwa nayo, ujue kipawa ulichozaliwa nayo, ujue wito uliopewa wewe duniani. Na Isaka katika kutafuta uso wa Mungu akajua, pamoja na kwamba na utajiri wa babangu wa mifugo, cha kwangu mimi ni kilimo. Kwa hiyo nitachonga mfereji mpya wa family business. Amen. Sasa njaa kali iliwakumba kwenye lile eneo. Kila mtu aling'oa hema, maana walikuwa wanaishi kwenye hema zamani. Wakakimbilia Misri kwenda kutafuta maji kwa ajili ya mifugo yao. Isaka naye akafikiria kung'oa hema. Usiku Mungu akamtokea akamwambiaje? Mwanzo 26, twende. Bwana akamwambia Isaka, hakika nitakubariki kwa sababu ya Ibrahimu babako na ahadi zangu juu yake. 12, Isaka akapanda mbegu katika ile nchi na akapata mwaka ule vipimo 100 katika kila kipimo kimoja, na Bwana akambariki, na mtu huyu akawa mkuu na akazidi kustawi. Isaka akawa na mali, akawa na kondoo au ni urithi wa babake, na ng'ombe na watumwa wengi, na hao Wafilisti wakamhusudu, na vile visima vyote alivyochimba baba yake zile siku za Ibrahimu, Wafilisti wakaja wakavifukia kwa wivu wa maendeleo waliomwona nao mgeni, wakavijaza kifusi. Mfalme wa lile eneo akasikia ile tafrani, akamtafuta Isaka akamwambia, anaitwa Abimelek, mfalme Abimelek, akamwambia, ndugu yangu, utoke kwetu, maana umekuwa na nguvu sana kuliko sisi. Sema amen. Basi ikabidi Isaka atoke huko apige kambi kwenye bonde linaitwa Gerari. Wakati kila mtu anahangaika maji, Mungu akamwambia Isaka, fukua visima vya babako. Akasema wataalamu wa chuo kikuu wamesema maji yamekauka huko chini ya nchi. Mungu akasema, mimi ndio nimeumba maji, wewe fukua visima nimekwambia. Isaka akaamka asubuhi, alipofukua kisima akapata maji fresh safi katikati ya nchi kame. Tuseme wote, mtu wa agano. Wakati kila mtu hana maji, wewe sio kila mtu, wewe ni mtu wa agano. Utoke hapa na fikra za upekee huo. Amen. Wakasikia Isaka amepata maji, wakaenda wakavigombania visima, wakasema ondoka hapa, wewe ni mgeni na babako tulimkaribisha hapa. Mungu akasema msigombane nao, hamia Kisarawe. Wakachota maji pale jangwani siku mbili tatu, yakakata. Wakasikia Isaka Kisarawe kapata maji. Wakaenda wakavigombania tena visima vile, toka hapa, nyie ni wageni katika nchi yetu. Mungu akasema usigombane nao, vuka bonde. Akavuka bonde akaenda Kibiti. Wakachota maji siku mbili tatu, wakasikia Isaka akapata maji, maana huku yamekata tena. Wakaenda wakavigombania vile visima.
Walipotaka kuvigombania visima vya Kibiti, wakazuiana, wakasema nyie, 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 subirini kidogo, subirini kidogo, tafakarini. Alituachia visima vya jangwani vimekauka, yeye kapata maji Kisarawe. Tumemdhulumu tena Kisarawe, ametuachia yamekauka, amepata maji Kibiti. Jamani, inavyoelekea haya maji anamtafuta huyu bwana mdogo, anaweka kambi wapi? Mtu wa agano huwezi kushindana naye. Hafanyi kazi kwa nguvu za asili, anafanya kazi kwa nguvu za mbingu, maana utajiri unaoelekezwa kwake umeamriwa, umeamriwa. Maana amebeba wito unaitwa ibada. Lazima astawishwe kwa sababu ya wito wa ibada. Nilikupa wingi wa vitu ili unitumikie kwa furaha. Si mnakumbuka tulikotoka? Kwa hiyo wakasema, nyie, huyu dogo akihama nchi, maji yatafanyaje? Yatahama nchi. Na sisi kunao uso na makwapa, inabidi na sisi tuhame nchi. Huyu sio wa kupiga vita, huyu ni wa kumleta karibu ili maji yaje karibu. Na iwe hivyo kwako katika jina la Yesu. Amen. Sema tena, mtu wa agano. Kuna nguvu za mbinguni zinafanya kazi nyuma yake. Baba yake alifuga, lakini yeye akaenda kulima. Na nyuma ya kilimo chake kulikuwa na agano, kulikuwa na neno la Bwana. Alitaka kuhama kwenda Misri. Mungu ndio alimpa maelekezo, usiondoe cherehani yako hapo Tandika, usiondoe cherehani yako hapo Temeke, usiondoe bekari yako hapo Sinza, usiondoe saluni yako hapo Baruti. Kulikuwa na specific directions. Mtu wa agano ana maelekezo. Tutaangalia hivyo vipengele katika vipindi vinavyokuja, lakini nakuonyesha tu kila nikikutana na kimoja na kuonyesha tena. Angalia specific directions. Nataka nikuulize wewe, ulipowekeza bekari yako pale, ulipowekeza sufuria yako ya vitumbua pale, ulipowekeza cherehani yako pale, ulipowekeza shule yako ya watoto pale, ulipowekeza banda lako pale, ni mahali Bwana alikuelekeza au ilitokeaje ukaweka pale? Jibu kwanza, hapo ndio tuendelee. Unatuchosha watumishi, niombee, niombee mtumishi, niombee. Lakini nataka nikuulize, location, hiyo location, hilo eneo la uwekezaji lilikuwa by direction, ulielekezwa na mbingu au ilikuwa kwaje ukaweka hapo? Ukijibu swali hilo tunaweza kuendelea mbele na pointi zinazokuja. La sivyo usinichoshe kukuombea, na wewe na mimi nisikuchoshe kukuombea. Nitakutingisha kichwa, nitakujaza mate usoni na bado hutabarikiwa. Kwa sababu kuna maelekezo mahususi ya mtu wa Mungu mpaka mahali pa kujenga nyumba, mpaka mahali pa kuweka duka, mpaka mahali pa kuweka frame, pa kuchukua frame ili uweke salon, ili uweke mitambo ya kupika keki na kadhalika. Kuna specific directions, kuna maelekezo mahususi. We ulifikiaje hapo? Tutaendelea kesho, lakini nitaka uone watu wa agano walitofautishwa katikati ya nchi kavu. We unapataje maji? Lazima mbingu zimehusika. Amen. Katikati ya vita, we unaendeleaje kuwa tajiri? Lazima mbingu zimehusika. Ibrahim baba yake alipigwa vita na wafalme wanne. Angalia mtoto mtu naye Isaka anapigwa vita na wenyeji wa Gerari. Lakini katika mazingira yote hayo ya upinzani, mtu wa agano aliendelea kustawi na kuwa mkuu sana. Na iwe hivyo kwako na wewe katika jina la Yesu. Katikati ya upinzani unaokutana nao katika zama hizi, Mungu aendelee kukustawisha na kukuzidisha katika jina la Yesu Kristo. Soma ubaoni 1, 2, 3. Pamoja na Isaka kuwa katika mazingira magumu ya upinzani mwingi katika nchi ile, lakini bado mtu wa Mungu alizidi kustawi na kufanikiwa sana. Malizia, ni nguvu ya agano iliyomwezesha Isaka kuishi maisha ya ushindi na mafanikio katikati ya vita na upinzani mkubwa katika nchi aliyopewa. Msomee jirani yako 1, 2, 3. Katika dunia hii hii Kuna watu waliishi maisha ya ushindi na mafanikio katikati ya ugumu na upinzani mkubwa, maana waliingia katika agano. Kwa hiyo wakati uchumi wa dunia unaanguka, wakati kila mtu anahenya na kukosa na kupatwa, Mungu hutaka sisi wana wa agano tutegemezwe salama kwa uchumi wa mbinguni. Tuseme wote wana wa agano. Glory to God. Shika sadaka yako, tumshukuru Bwana. Koria bade sakaria bashata. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Tazama, tazama, wewe ni Bwana Mungu, Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo? Je, kuna neno usilo liweza? Hakuna. Je, kuna neno gumu lolote usilo? Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza? Hakuna. Je, kuna neno gumu lolote usilo? Mwambie Bwana Yesu, asante kwa damu yako, asante kwa damu yako iliyoniingiza katika familia ya Baba Ibrahim, ili nisifeli tena, ili nisikose tena, ili nisishindwe tena, ili nisipoteze tena. Hebu kataa. Oh yes. Rapasa katari abado sataya. Riabado sataya. Oh.
Hebu kwa dakika moja nataka ujikung'ute. Ujikung'ute kabisa, kwa sababu tumebeba tafsiri za kidunia, mtazamo wa kidunia, fikra za kidunia. Wakati watu wa dunia wanafeli na sisi tunajiona ni sehemu yao, tumekubali ambacho sio cha kwetu. Haiwezekani Mungu atupe neno hili alafu tuendelee kujumlishwa na wanaofeli, na wanaoanguka, na wanaopoteza, na wanaopatwa. Haiwezekani. Hili ni neno limekuja kututofautisha na wengine. Kwa hiyo kataa. Nataka ukatae kabisa kwa kinywa chako na kwa maneno yako kwamba mimi sio wa dunia hii. Mimi ni mwana wa agano. Mifumo inayofanya kazi ndani yangu ni mifumo ya mbinguni. Nakataa kufeli katika jina la Yesu. Nakataa kushindwa katika jina la Yesu. Nakataa kukosa. Nakataa kupatwa. Anza katika jina la Yesu. Nakataa maisha ya kufeli. Nakataa maisha ya kushindwa. Nakataa udhaifu. Nakataa kuwa duni. Nakataa kuwa chini ya kiwango kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila tafsiri ya dunia na mifumo ya dunia ninajikunguta nayo, ninajikunguta nayo, ninajikunguta nayo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rapakasakataya indorororobo sata riabadu sata ikoriabadu sata rimo satabaya kamayanda. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Kwa dakika moja, hebu dai matunda ya agano ambayo Kristo ametununulia pale msalabani. Kwa dakika moja, hebu dai. Ukiwa umeshika hiyo sadaka, mwambie Mungu, ninaunganisha sadaka hii na ile sadaka ya Kalvari. Ninadai upekee, ninadai upekee, ninadai akili njema, ninadai utofauti, ninadai baraka, ninadai mafanikio, ninadai kuzidishwa, ninadai kufanikiwa, ninadai kuwa bora, ninadai kuwa kichwa, ninadai kuwa juu na sio chini, kuwa kichwa na sio mkia. Fungua kinywa, fungua kinywa, nenda mbele za Bwana, dai haki ya urithi wako, dai haki ya urithi wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Riabadu sataya indo riabaye sataya. Endelea, endelea kwa dakika moja.
Yote uliyotupa pale Kalvari ili tuvipate, ninavidai Bwana katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo tunasema ulichukua umaskini wetu, ukatupa utajiri wa kwako, ulichukua laana, ukatupa heshima, ukatupa baraka. Ewe Roho Mtakatifu, vyote tunavidai jioni hii katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Tuvione sasa katika macho ya damu na mwili, tuvione sasa katika macho ya mwili. Ewe Roho Mtakatifu, tuone kufanikiwa, tuone mafanikio, tuone baraka katika jina la Yesu Kristo.
Thank you Jesus. Tunapokea, tunapokea kwa shukrani katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na wote tuseme amen. Kwa makofi mengi mengi ya shangwe, pokea, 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 pokea. Kwa makofi mengi ya shangwe, pokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea katika jina la Yesu. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Basi karibuni kwa matoleo. Mungu akubariki.
Najua